Hata kwenda kuuza zile bangi. Makarao ndio hawa, juu sasa unajua wewe hujulikani.
Mm.
Juu hawa vijana kubwa kubwa wanajulikana, unaambiwa wewe ndio kauze bangi, huyu mwingine enda kauze gum, huyu mwingine kamsi. Mambo ni hiyo, kwenda unaenda sasa. Sasa venye mimi niliingiana na watu hivyo, nishajua hata kuingia Grogan peke yangu.
Aya.
Sasa hata nimesha kuwa mwenyeji. Sasa kwenye nilipelekago ni ulikuwa unakuta mtu akisema huyu dem, huyu jamaa anakaa kidem sometimes, juu hata tu vitu tubati tumeweza kutokea, unakuta nakaa naenda kibamsi, siku bamsi na basi matiti na ficha ficha kiasi.
Na sasa hiyo ulikuwa na kiboy boy. Mhm.
Huyu dem anakaa kuwa ai, unakuta mtu akisema hiki kidem kinakaa kisemenya juu sasa atakai kuoga na sisi.
Mhm.
Kwa nini?
Hawakuelewi kabisa.
Anielewi. Kwa nini hapendi kuoga na sisi? Juu tukienda kwa moja sasa tukiwa nimekaa na bishti yangu hapo sasa mwenye tunaenda tukiongea naye, nikakuwa nanyesha kastuka, hata nilimuita mbele ya watu, kai kidonda niko naye. Akaniuliza ndana huku wapi? Akaniambia kuja mtu asemagi mbele ya watu ni wapi huko? Akamwambia nina huko. Akaniambia hapana. Msichana akifika age nyingine huwa ananyesha.
Uliwaambia ulikuwa na kidonda? Eh.
Si niko na kidonda huku.
Mhm.
Juu sijai, unajua usijai kana mzazi mwenye atakwambia msichana akifika age fulani huwa anafanyaga hivi na hivi. Akakuta furugo vijana wawili wakipigana pigana.
Mhm.
Lakini kawaida na wewe unajua wanawake tu tunapiganiagwa kwa street.
Ilikuwa vita ya street. Mhm.
Akakuta hawa vijana wakipigana, akauliza shida ni nini? Kenda kuwakatanisha vita, akaenda sasa kuondoa huyu mwenye wanapigana, kisu ikamdunga. Yeye ndiye alipatwa na hiyo kisu.
Ooh.
Akakufa.
On the spot.
On the
So you get through a tough childhood and you find yourself in the streets just to find solace, to find a shoulder to lean on, to find people to talk to, and you are introduced into all manner of drugs. And this is the story of Consolata, to even pretending to be a man until streets couldn't favor her. Let's listen in and learn from her story. Karibu kwa show. Kabla tuendelee, nataka ujitambulishe, utuambie majina ndio tuweze kuendelea.
Ndio Mary Consolata.
Utaongea kwa sauti ndio watu wakusikie vizuri. So Consolata, maisha yako tuelezee kutoka mwanzo imekuwaje, maana umeniambia imekuwa ngumu, lakini tuko hapa tukusikize na tukuelewe.
Oh, mimi nimezaliwa na wazazi wangu wote wawili, mama na baba. Tumezaliwa tukiwa nyumba yetu tukiwa watoto tano. Sasa wale wawili walikuwa wametajwa kwa kina baba, kwa ushago kwa kina baba yangu, shosho na kukaa akawachukua. Babaki mimi na dada yangu mkubwa. Sasa mamangu akiwa na ujauzito mtoto wetu wa tano. Nilipobaki hapo na mama yangu, dada yangu aliitwa kazi ya nyumba. Alienda kazi ya nyumba huko Nairobi. Sasa mwezi wa kwanza alikuwa amelipwa poa na akatutumia pesa. Watatu, wakufenye ilifika watatu hakupata hata anything. Juu sasa mama alianza, huyu mama nikaa alijua nyumba kwetu venye kuko ni shida iko imetukula kabisa. Akaacha kumlipa. Sasa venye alifika pale hata mimi nikakataa shule. Nilifika class 3. Hata mimi nikaacha hiyo shule, nikaanza kukaa maisha ya nini, hata mimi nilitafuta, nikaenda naanza kwenda soko. Naomba pesa 10 10. Nikipata hiyo 10 napelekea mama kama ni maji, ni ya maji. Tukiwa hapo tu tukitafutaga pesa, napenda soko natafuta maembe, machungwa, mandizi, tunaenda nazo nyumbani. Sasa tunakaa, ninashinda sasa tutakutana na marafiki ananiambia town nakuwa mzuri. Kwanza ni mzuri aina gani? Lakini ndio mimi naogopa kukaa town.
Mhm.
Pana town ni mzuri. Hata pale ukienda soko tu nikaa kama maisha life kama ya vijana vijana hivi. Sasa wakaanza kuniambia si tukae town. Town hapana, mimi napenda kuangalia mama yangu. Unajua mama yangu ako na mtoto mdogo. Aya, akaniambia hapana, si tukae. Nikamwambia hapana, tutakaa town but nitakuwa natafuta kitu ndio nipate kitu ya kupelekea mama yangu.
Mm.
Naenda pale kwa supermarket ingine ilikuwa inaitwa Rongai. Tulikuwa tunakaa hapo tunasema mtoto zaidie kumia chai. Mtoto zaidie kumia chai. Sasa kinipi kumia chai napeleka nyumbani. Sina sasa wenye niliingia town sasa kukaa kuanza sasa mambo na marafiki.
Nilikutana na kijana huko.
Tuseme sasa pale ulikuwa kama street girl tu.
Sasa naenda tu nyumbani. Lakini bado unavaa tu kama vijana, wanajua kama mimi ni msichana.
O, ni ule street child wa kukuja mtaani na anarudi nyumbani.
Yaani narudi kwa nyumba.
Okay.
Sasa mambo nikirudi tu nyumbani mdogo mdogo. Ndio sasa huyu kijana sasa akaanza kuintroduce kuhusu bangi na gamu. Na nilikuwa na kitu miaka 10. Si hata mimi nikaanza kutumia hiyo gamu na bangi. Sasa ninasindika kurudi nyumbani. Juu ile kitu sasa imeweza kuniingia. Naona ikiwa raha mstarehe. Sasa nilipofika kuingia town yenyewe, sasa nimeweza kulalaga nje. Dhuluma bado mtu akosai. Jua vijana bado wanataka utoe za macho. Kuna wakubwa. Hawa wakubwa wanakupiga.
Za macho aje?
Za macho ni hii, utoe za kuingia. So umeingia mtaani mara ya kwanza, lazima utoe kitu kidogo.
Okay.
Unaenda pale supermarket ukitafuta, unatafuta pesa za kwanza, ni zao, after zako zingine sasa unatafuta. Sasa ilikuwa inafika pahali hata unakuta pale unaambiwa wewe na wewe ende mkokote matunda na muokote ndizi. Na ukiokota hizo ndizi unaweza kosa kukula. Juu utakota, after kuokota zinakuja zinakuliwa zote. Unabaki bila anything. Na wewe ndio ulikuwa kuokota. Hata nakumbuka huko ndio nilichomea hapo. Nilichomea hapo na rodorodo juu nilikuwa nimekataa, nilikuwa bado kichwa. Sasa juu nilikuwa nimekataa wakanichoma ndio nikakubali wazifanye nini?
Kuchoma aje?
Na kunichoma na nini? Wanauchoma plastic wanakuja na kumwagilia kwa mkono. Unaona niko na alama hapa yenye nilikuwa nimechomako. Sasa tukakaa. Tukiwa tulikaa muda mrefu town. Sasa tunakuta sasa nimeweza kuzoeana na wengine wamekuja kutoka Nairobi. Tukakutana na kijana mwingine hapo akaniuliza jina yangu, mimi nikamwambia naitwa Jimmy. Kwa tu kumtaani tukakaa naye.
Ati Jimmy. Eh.
Juu hata mtu akiuliza tu jina namwambia naitwa Jimmy. Juu sasa sitaki life story ya town, unaona msichana unakuta yeye anakaa kikimbizako. Hata mimi kaona sasa baada nikae huku na nataka kukaa town na iko na imeanza kuwa na tamaa juu ya hii pesa yenye unapata pale kwa supermarket. Inabidi najiita Jimmy. Sasa tukakupendana na kijana anaitwa Jose akasema mimi nimetoka Nairobi. Hii base yenu inakaaga aje? Iko tu hivi. Tunaenda soko tunaokota, tunakuja tunalala. Unakuta kuna maskari usiku. Wanakukimbiza usiku, wanakuambia ukinishinda mbio sitakupiga. Nikikushinda hiyo ni vita. Kamwambia sasa tutakaa aje? Akaniambia tutakaa aje? Siku tutatupiga piga ovyo ovyo. Kamwambia siku tulizoea. Inabidi saa zingine unalala kwa karabati usiku.
Yeah.
Mvua ikinyesha unaamka tena. Unaanza mbio, mnaanza kuamka kuenda kwa corridor, mbio mnaanza na maskari. Ukienda kwa karabati mvua inanyesha. Sasa unashinda utalala aje? Sasa mchana ilikuwa inabidi unashinda ukiwa umelala mchana kwa garden park, after jioni sasa unalala, mambo tu ni kukimbizana na maaskari. Sasa kijana kaka akaniambia maisha ya huku kwetu kwenyu inatulemea, tutafanyaje? Nikamwambia sasa mimi sasa huku ndo nimezoea na kwetu tu ni hapa, lakini ni ngumu kwenda nyumbani juu nishazoea kutumia mihadarati.
Na huyo kijana au wao vijana mko mnakaa na wao walikuwa wanajua wewe ni msichana?
Mmoja tu ndiye alikuwa amejua Devi, na tulikuwa tumetoka kijiji moja.
Okay.
Kwa hivyo hangetoa hiyo siri juu tulikuwa tumeambiana hiyo siri sio itoa, hata wenyewe ijitokeze. Lakini sasa wengine hawangejua. Sasa Devi sasa ni yeye na witness, mimi ni kijana. Hata mwenyewe angeniita jina langu Koni. Ndio amenizoea nani? Amenizoea Jimmy.
Jimmy.
Sasa tukiwa huko tukaambiana sasa siku moja tutaenda Nairobi. Tunakaa tukiambiana tukaenda Nairobi. Huyu kijana ndio siku moja akaniambia twende tukatafute pesa. Kwanza tukaenda tukatafuta pesa ya gamu. Tukatafuta pesa ya gamu, kila mtu akanunua lita yake moja moja. Huyu mwingine na yake, sasa tuko watatu, kila mtu akanunua lita yake yake. Tukapanga ni safari. Tulipanga safari kwenda Nairobi. Tukasema ni asubuhi na mapema saa 11.
Na Nairobi mnajua mahali mnaenda?
Hatujui sasa huyu kijana Jose anajua juu ametoka base za huko. Sienda anatupeleka.
Yeah.
Kaenda. Kafika Limuru kitu saa 10. Kafika Limuru saa 10 tukaenda soko bado tukaokota maembe na tukaomba pesa zingine ndio tuingie movie tukaekae. Kutoka movie tukakakaa, tukasha kitaya kikubwa. Tukalala.
Ya kuzuia joto baridi.
Baridi sasa ni joto. Asubuhi tunaamka mtu akiwa na hiyo jivu amekuwa mweusi juu ile kile jivu kimetumwagikia. Kijivu kimetumwagikia kitu tumekuwa weusi.
Juu by the way taya nayo inachomea ikitoa hiyo moshi nyeusi.
Kaka Tukalala huko. Venye sasa tulala asubuhi yake tukaamkia kwenda. Kwenda tulifika saa 7 Nairobi na tulishukia hapo Riverside.
Mhm.
Huko nao tabu, matatizo, vita aishi. Juu unaambiwa wewe ni mgeni, mbona umetoka wapi? Sasa ukiambiwa tu ni mgeni unatulia tu, unamwambia hapana, mimi kwetu tunapa tu Limuru, ni venye tukujagi tukujagi tutakuwa tu nyumbani. Tukakaa hapo tulikaa siku kadhaa hapo Riverside. Riverside hapo kupata chakula ni ngumu juu mabezi labda uende ukaombe, uingie kwa madumping site.
Ehe.
Ikakuwa ngumu. Ukija katuambia sasa tutakariria hapa, twendeni park.
Background. Mhm.
Na place tunaita Park Road kwenye jeshi wanaenda nini, masoja wanaenda kujifunza kumarch.
Mhm.
Kuna nini hapo, kuna kiwanja kama hii. Kwenda uwanja kama hii, tunaenda tunalala huko. Kijana huko tukakuta kijana mwenye ametoka huku anatujua. Sasa ni nyumbani mmeacha kukiwa aje? Kuambia nyumbani kumeacha kukiwa aje? Kaniambia ni sawa, huku ndio tunakaaga na tunakaaga hii maisha. Nikamwambia ni sawa. Sasa kufika nako huko bado dhuluma zikosekanagi. Juu nakuta mwingine akisema wewe unajua hii base hatufai kuwa wengi, mbona ulileta hawa?
Eh.
Unakuta hata nyinyi wenyewe, sasa nyinyi wenyewe ndio mnatumika hata kwenda kuuza zile bangi. Makarao ndio hawa. Juu sasa unajua wewe hujulikani.
Mm.
Juu ya vijana kubwa kubwa wanajulikana, unaambiwa wewe ndio kauze bangi, huyu mwingine aenda kauze gum, huyu mwingine kamsi. Mambo ni hiyo, kwenda unaenda sasa tuko sasa venye mimi niliingiana na watu hivyo, nishajua hata kuingia Grogan peke yangu.
Aya.
Sasa hata nimesha kuwa mwenyeji. Sasa kwenye nilipelekago ni
Na sasa hiyo ulikuwa na miaka ngapi?
sasa tuseme niko na 11.
Mhm.
Sasa nimekuwa mwenyeji wa Nairobi. Kukosa mwenyeji wa Nairobi hata sasa kwenye tu nilipelekwa ni place yenye tulikuwa tunaenda kuomba pango. Sasa ndio nilipelekago kwenda kuomba pesa.
Mhm.
Juu siko najuaga huko. Lakini sasa mimi nilishakuwa sasa mwenyeji, naenda Mathare, naenda huko nini South B na huko mimi naenda nikitembeaga huko kote, sasa nimesha kujua. Sasa tukiwa huko tu maisha tu ni hiyo. Sasa ukipata pesa lazima upelekee mkubwa.
Ah.
Huwezi kaa huko bila na amani bila kupelekea mkubwa. Kwanza ukiwa mtoto kijana, unajua msichana atapendwa na hawa vijana wakubwa wakubwa na olewe.
Mm. Eh.
Lakini sasa wewe jue ni kijana, lazima unakaa unapelekea mkubwa pesa. Unaweza kuta saa ingine anakutuma bangi, anakutuma uende ununue gamu kwa Muhindi.
Mhm.
Ukienda kununua hiyo gamu, unakimbishwa na makarao. Ukinyang'anywa hiyo pesa, si wewe ulikuwa umetafutia, alikuwa amekutafutia ni wewe.
Mhm.
Alikwambia utafute pesa umuendee gamu apate ya kuuza. Na ukifika huko unakuta ana nini, ukinyang'anywa na askari bado utapigwa juu ile gamu kuleta.
Na si ati pale ni kwake, ni kuwadhulumu tu, si ndio?
Iko tudhulumu tu.
Mhm.
Unakuta hata mnaenda mnatafuta, kama kuna siku tunaitwa Isiri na waria tukupewa chakula. Unakuta anataka kukupiga, kwa nini kumbakisha chakula? Na yeye mwenyewe ndiye hakuenda au mbona hukubeba.
Mhm.
Au unakuta kuna siku anakuambia umeshazibeba umezileta, anakwambia au utakula hata kidogo.
Yeah.
Na ushatafuta. Sasa unakaa tu hivi unang'ang'ana. Lakini kwa venye miko socialized na kila mtu unakuta mtu akisema ai, kwa nini mnadhulumu Jimmy?
Unaongea na kila mtu.
Jimmy si ni mzuri, aki si mko chake kumdhulumu.
Mhm.
Sasa inabidi tu unakaa town. Sasa unaona hiyo maisha ikiwa smart kuliko nyumbani. Juu kwetu nyumbani maisha bado ilikuwa ngumu juu nyumba ni ile ya mnyore.
Eh.
Ukinyesha unalala ukiwa umekanyaga mawe. Juu una kwa kulala.
Mhm.
Labda ukanyage mawe hadi kukuche.
Lakini town unaweza enda mahali ulale hapo kwa corridor nje. Mhm.
Unajirusha kwa gunia.
Eh.
Hata tangu kutoka kwa hiyo gunia askari wakikuja, umeshacharazwa charazwa na unashinda wanakucharazia nini?
Mm.
Kaka, naambia sasa rafiki zangu tunaambia mimi wananiuliza kwetu ni wapi Naivasha. Kabisa nikafika pahali hata mimi nimeweza kuwa kijana, nataka kukatia demu. Kabisa naanza kuwakatia. Juu sasa vijana wacha kusema kwani huyu anakaa maisha nakaa aje?
Ati ukaanza kukatia dem.
Sasa hata mimi nataka kuwa na demu wangu sasa kama
Aha. Unakatia dem na we ni dem.
sasa nataka kumkatia.
Lakini street inajua we ni boy, si ndio?
Mimi ni boy.
Okay. Mhm.
Namkatia sasa juu sikue. Sasa kwenye kitu hata sasa kinyi na ni hard kwangu ni kuoga na choo.
Eh.
Juu choo hata kama nikisikia kususu siwezi toa nguo. Sasa ulikuwa unakuta mtu akisema Huyu jamaa anakaa kidem sometimes. Juu hata tu vitu tumeweza kutokea, unakuta nakaa naenda kibamsi, si kubamsi na basi matiti na ficha ficha kiasi.
Kiboy boy. Mhm.
Huyu dem anakaa kuwa ai, unakuta mtu akisema hiki kidem kinakaa kisemenya Juu sasa atakai kuoga na sisi.
Mhm.
Kwa nini?
Hawakuelewi kabisa.
Anielewi. Kwa nini hapendi kuoga na sisi? Juu tukienda kwa mafadha, unajua ni kwa wanaume, tunafaa tuoge pamoja.
Mhm.
Hawanielewi.
Mhm.
Juu tunaoga, wanataka tuoge aje?
Mhm.
Wakiniambia tuoge, namwambia mimi sijisikii kuoga, nilikuwa nimeshawa, nilikuwa nimelipa lodging. Tulikuwa naenda kunalipa lodging 10 bob.
Oh, mnaogea huko. Mhm.
Unaoge huko, unafuria huko. Sasa walikuwa wanashinda huyu jamaa, hii maisha yake inakaa aje? Sasa si hata mimi kabisa nikakatia demo, hata mimi naona hata mimi niko mbele. Tukakaa tu hivyo mbeshte sasa, lakini sasa huyu demo anashindwa, kwa nini hata kama unanikatia, hata unaenda unatafuta pesa unamletea.
Mhm.
Si ni demu yako, na hutaki ongeleshewe na mtu mwingine.
Ehe.
Usiongeleshe demu yangu. Sasa nakuta nina mbishano tu hapo.
Na mademu anajua wewe ni demu.
Hawajui kama ni demu.
Mhm.
Juu hata kuvaa navaa hata boxer. Kwa hata nikisagi bado au ikisagi bado naona hiyo ni boxer nimevaa.
Mhm.
Juu nikivaa panty wataanza kusema ai, huyu naye anavaaga aje.
Ai. Eh, lazima kila kitu iingiane na boy.
Ingiani.
Mhm.
Sasa kwenye sasa inaleta shida sasa, nimeanza kugrow, nimeweza kufikia miaka 15.
Mhm.
Ile matiti ifichiki. Najaribu kuficha ficha.
Mhm.
Ifichiki matiti yangu.
Mhm.
Sasa inabidi nakaa hivi. Sasa inabidi nakaa na masweta ama nakaa navaa top mingi. Unaona sasa nakaa nikaa nimefichika. Wananiuliza kwani una nisema kama mimi siku hizi nataka kubumps, kwa yani maisha tu kubumps. Juu unaona kubumps unaenda juu unaficha ficha nini matiti yako.
Mhm.
Sasa ndio tukakaa huko. Tukaambiana sasa, mimi siku moja nitakuja kurudi Naivasha. Lakini sasa unaona unasema tu siku moja lakini urudi Naivasha juu ile maisha ni tamu pale, unashinda utaiacha aje.
Mhm.
Sasa Kenya walikosea kitu 2010. Ni kusema wanatayarisha vijana wenye kwa hiyo industry sasa.
Ai.
Sasa wenye walisema wanatayarisha, mimi nikarudi nyumbani kitu kama siku tatu.
Kwa hivyo huko kwa street kuna venye wanapanganga sasa kutairi. Okay.
Kuna wenye wanapanga kutairi, kuna mtu anatokea anasema hawa maboys wenyu wenye unajua hawajatairi tutawasimamisha watairi. Si mimi nikastuka, hawangesemaga. Naweza nisema mimi natamani kuona kwetu. Ninatamani mama yangu, niocha nirudi kwetu. Nikakaa.
Juu ulijua wakianza ni hivyo.
Wakianza ni hivyo, hata nisitapotea.
Ehe.
Ikabidi nikarudi kwetu. Kurudi nilikaa nikakaa tu bado kwa street hapa kwetu. Hata kama alikuwa ananijua Jimmy, unakuta kuna mwenye anasema hata kama huyu jende huyu ni Jimmy, huyu kuna venye naona nikaa ni dem.
Mhm.
Tukakaa. Sasa venye tulikaa sasa 20 hiyo 2010 sasa kukaa hapa kwetu. Matiti inaanza kutokea, sasa unashindwa ya. Sasa nitakaa nimeshinda kaje hapa town. Nimeshaanza kuwa dem. Sasa kupata mtoto mapema.
Maisha itakuwaje?
Maisha itakuwa ngumu. Kwa wenyewe nikaanza kushinda. Siku moja sasa tukiwa nimekaa na bishti yangu hapo sasa mwenye tunaenda tukiongea naye, kama nikakuwa nanyesha kastuka, hata nilimuita mbele ya watu, kai kidonda niko naye. Akaniuliza nana huku wapi? Akaniambia kuja mtu asemagi mbele ya watu ni wapi huko? Nikamwambia nina huko. Akaniambia hapana. Msichana akifika age nyingine huwa ananyesha.
Uliwaambia ulikuwa na kidonda? Eh.
Si niko na kidonda huku.
Ehe.
Juu sijai, unajua usijai kana mzazi mwenye atakwambia msichana akifika age fulani huwa anafanyaga hivi na hivi. Sijakaa na mtu akunielezea. Si mimi nilistuka nikasema niko na kidonda. Ndio akakuja akaniambia hapana. Sasa akaniambia, he, hapana. Mtu akifika age nyingine anaanza kunyesha na ndipo unajulikana wewe umeshakuwa grown up. Sasa tunakaa, akanionyesha venye mtu anavaa, akanipatia kikondoro ndio alinikatia yeye juu ana issue nyingine. Akanionyesha venye mtu anaweka kwa panti. Hiyo maisha tukaendelea.
Gondoro.
Kama mattress hizi zenye zinakuwa zinabambuliwa nini mtu akitengeneza viti. Alikataka, alikuwa nato twingi akanipatia.
Mhm.
Sasa town sasa tena bado sasa huku Naivasha nimeanza dhuluma sasa ya kukua mimi ni msichana. Hakuna kijana mwenye hataki kunipenda. Lakini sasa kwa vile wengine wanajua kwetu home status za home, unakuta mwingine akisema hapana, huyu asidhulumiwe na mtu. Na sasa hao wakubwa sasa juu wananijua kutoka nyumbani, huyu asidhulumiwe na mtu, mwenye atamdhulumu ataniona.
Sasa tukakaa, nikamwambia huku maisha ni ngumu. Kama hii maisha ya soko, unaenda soko unapata, sasa unafika pale wana mama wanakupea hata vibarua wauzie nyanya.
Mhm.
Sasa hii nyanya ukiuza bado hii pesa lazima utapatia wazazi hawa wakubwa wetu. Wanazikujia kimangoto na tunapigwa.
Mhm.
Lazima utawapatia.
Mhm.
Hata maskari sasa ndio hawa dhuluma zimeanza za maaskari.
Mhm.
Sasa wameanza kuona wewe sasa nyinyi wasichana wameshakuwa wengi. Nilirudi Nairobi.
Aya, tena.
Nitarudi Nairobi sasa, maisha huko ndio sasa unajua maisha ni starehe.
Ukicompare between places zote mbili unaona Nairobi ndo kuzuri.
Juu unajua chakula tunaenda Medi tunapewa chakula. Tumeenda kwa mafadha tunapewa chakula.
Mm.
Hiyo siku hujatafuta ni kupewa tu chakula. Na place nyingine inaitwa Pekwi. Ilikuwa side ya Isiri. Sasa unaona huko chakula iko tu, kwa hiyo pesa yenye unatafuta tu ni ya raha.
Mhm.
Na tukaenda sasa huko hakuna kenye mihadarati yenye utumii. Huko unatumia bangi, unatumia nini, unatumia ingine inaitwa cocaine. Yaani vitu mingi zote hakuna kenye huwezi kosa huko. Sasa kuingia town, si nimeingiza nikiwa mrembo sasa.
Yeah.
Unakuta sasa kuingia hivi jeshi yenyewe tu nisimamia tu paki kwenye nilipeleka yule kijana.
Yeah.
Hata kijana mwenyewe aliniona akaoniogopa. Akaniuliza. Yaani Jimmy wewe sema ulikuwa mdenge.
Mhm.
Na ndio tungekuwa urafiki tangu tukiwa watoto.
Mhm. Mhm.
Singesema juu unaona maisha yenyewe wasichana unaona wanaenda heri. Ungesema, ungewahi sema. Ai, singekwambia, si nilikuwa tunajua siku moja itakuja kutambua. Wacha ifike jioni. Wacha nipangiwe laini huko.
Ufanyiwe nini?
Na wanilale na walale na mimi.
Kai.
Juu sikuwahi waambia mimi ni msichana.
Siku ya kwanza tu.
Sasa nimefika.
Mhm.
Kwanza wameenda wakachukuana wa kutoka base zote. Sasa unakuta mwingine anasema hapana, kako hii niambie na ndio nimeisimama na yeye.
Mm.
Yaani yeye na kumbe ni dem.
Hakusema.
Sasa venye walikuja sasa mmoja ndiye alikuwa mkubwa.
Mm.
Akasema hapana. Huyu dem hakuna mwenye anaenda na yeye. Na mimi na kutoka leo atakuwa wangu. Na mwenye hataki kumuguza hivi ataona.
Mhm. Kwa hivyo alikuokoa, hawakulala na wewe.
Aliniokoa hakuwa amelala na mimi.
Mhm.
Aliniokoaga. Yule jeshi yenye nilikuwa nimepangiwa, ilikuwa jeshi kubwa.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa akasema ni sawa. Sasa nikaona ni sawa. Sasa tunakaa tu huko maisha tu ni home. Wewe yeye anaenda sasa amejenga kanyumba kake huko pake kazuri ka carpet. Kanyumba kako smart, maisha iko smart huko. Juu sasa kila kitu anakuletea hapo. Sasa Kenya akuletea ni kama ameenda kutafuta gamu hata kuletea juu hata yako na ile na wivu na ile gamu yake.
Mm.
Sasa inabidi hata unatokezea. Ukitokezea mta anakuja na kupiga. Kwa nini wewe ulienda kutafuta gamu yako?
Mhm.
Na nini asi nilikwambia usitoka kwa nyumba. Kwenda bado sasa kunipeleka kwa wazazi.
Mhm.
Wazazi wake ni chokora.
Mhm.
Kama sisi.
Mhm.
Maisha tu ni huko, hata sisi wote tuko chokora. Tunakutana tu huko.
Mhm.
Sasa mama tukiwa kama kesi tudogo tudogo. Kesi ni kama hiyo, mama anaambiwa na kijana ati hapana, huyu kazi yake ni kuvuta gamu yangu anibakishi. Kamuuliza sasa gamu na mimi usiniruhusu basi hata mimi nikatafute.
We? Mhm.
Natoka kwa kijana narudi kwa street. Na tena natoka ile street yenye nanizoea. Sasa kama mimi napenda paki na Grogon. Naenda Pango.
Mhm.
Kukaa huko Bango bado atanitafuta.
Mhm.
Sasa siku atanipata ni vita tena narudi kwa nyumba.
Mhm.
Kaka hiyo si harakati nikapata mimba. Mwambia niko na mimba. Kwanza nilimwambia niko na tumbo. Sasa kanisa hata mimi niko na tumbo yangu.
Aya.
Kamwambia si tumbo, aki niko na mimba.
Mhm.
Kaniambia hapana, hiyo si mimba. Nikunona tu unaendelea kunona hapa hakuna mimba uko nayo. Kamwambia niko na mimba, ndio nikamuuliza kliniki itaanza aje?
Mhm.
Kaniambia hapana. Kuna rafiki nitakupeleka akushike mkono, akupeleke uende kliniki huko kwa Kanjo. Uanze kliniki zako na alafu tena ndio uweze kujifungua. Kama mtu sasa anajifungua na unasema si mimba niko naye. Akanipeleka kwa huyo rafiki msichana. Kaniambia hapana, usipeleke. Sasa huyo alikuwa ameshapata mtoto. Usipeleke huyu msichana huko kwa kliniki ajue venye apimwe, ambiwe kama ni mimba kwa ama ni kunidanganya. Kako. Peleka kumbe niko na mimba ya miezi 5.
Eh.
Hata sijabeba mimba hata sijui venye kuna kuaga. Na sasa kwa mimi niko na miezi 5, sasa nikastukaga tu.
Mhm.
Sasa ni sawa juu niko na mzee. Si unaona bado pale uko na mzee. Ni maisha kung'ang'ana huko. Mambo sasa bado sasa unabidi yeye mwenyewe hata anakuachanisha. Unajibidi unajivuta vuta.
Unatafuta bangi yako ama gamu yako, unakuja unavuta vuta kidogo.
Nyie wote mko mnatumia.
Si nyinyi wote mnatumia.
Mhm.
Hadi mama ya mkwe anatumia. Kwa hivyo hata ukikosa kadogo hivi, hadi kadodo hivi unaenda unaambia mama mkwe, si unipe kadogo ni chuni.
Uu. Mhm.
Sasa mzee tukakaa, nifika pahali nitajifungua. Sasa venye nilifika pahali kujifungua, nimeenda hospitali. Sasa hospitali nipelekwa hapo Kiambu.
Kiambu. Mhm.
Kiambu hospital hapo ndo nilipelekagwa. Na nikazalia huko. Sasa nilipozaliwa huko si nikurudi kwetu na sasa si nikukaa huko. Sasa nimerudi kwa nyumba. Na ni CS.
Ui.
Sasa hapo shida inanikula juu sitaweza kwenda kujitafutia. Wewe sasa mzee akikuja unamwambia nataka chakula. Anakuza chakula wewe, si wewe ndio unaenda kujichinjisha huko?
Eh?
Kwani hakuna venye ungekutoa mtoto bila kuchinjwa? Sasa inafika pahali sasa marafiki ndio wanakuletea tu chakula.
Mm.
Hiyo mambo marafiki bado wanachoka kukuletea ile chakula. Nikamwambia na hii maisha ni ngumu, nitarudi nyumbani. Akaniambia hapana, utarudi nyumbani, tutakaa huku. Na ukirudi nyumbani mimi nitakuja nikuchukue mtoto wangu na nikuue.
Mhm.
Unakuta dhuluma bado ni mingi juu anataka mtoto lakini wewe hakutaki. Kaka huko nizaa katoto kasichana, kwa nakapenda sana.
Mm.
Ikuwa tumekaa tu na yeye huko, maisha tu inakuwa ngumu sasa.
Mkikaa tu Nairobi bado.
Ni tuko Nairobi kwetu sasa. Sasa tukiwa Nairobi kwetu, maya ni sasa kijana sasa mimi nikakuja nyumbani kuleta mtoto juu mama hajaiona mtoto.
Mhm.
Nikakuja nikaleta mtoto. Mama kumuona akaniambia, "He, kumbe ulienda Nairobi na ukakuwa mkubwa hivi na kusawa ni mama." Nikamwambia, "Ulipata kanini kasichana?"
Mhm.
Katoto kalikuwa na miezi 5. Sasa nilikaa wiki huko. Hata sikukaa kwetu, ni kwa street tu bado.
Mm. Mhm.
Wamama wananipea manguo, akaniambia, kumbe ulienda huko ukapata mtoto, unaishi wapi? Nikamwambia naishi Nairobi. Sasa nadhani Nairobi naishi maisha tamu.
Mtu akisikia uko Nairobi anafikiria hivyo.
Maisha ni tamu.
Mhm.
Ilibidi siku sana nikarudi kwangu. Sasa kurudi kwangu tukiwa tumekaa, mzee sijui ni wapi alikuwa ametokaga. Akakuta furugo, vijana wawili wakipigana pigana.
Mhm.
Lakini kawaida Nairobi unajua wanawake tu tunapiganiagwa kwa street.
Ilikuwa vita ya street. Mhm.
Akakuta hawa vijana wakipigana, akauliza shida ni nini? Kenda kuwakatanisha vita, akaenda sasa kuondoa huyu mwenye wanapigana, kisu ikamdunga. Yeye ndiye alipatwa na hiyo kisu.
Ui.
Akakufa on the spot.
On the spot.
Alibulidigi sana. Kabla wa vijana wamuitanie, wote wawili walimwachanishaga wapi?
Mhm.
Hapo. Kabrided akakufa. Tutamzika tu huko, tutamzika tu huko huko tu Lang'ata.
Kusafirisha tena ni kazi ingine.
Tena anasafisha ende wapi? Wazazi na sisi wote tuko kwa street tu wazazi.
Hamna land.
We hatuna land, nyumba zenyewe tujakomboa, tuko zetu za kujenga za makoton.
Mhm. Mhm.
Tulisaidika tu akaziko tu hapo Lang'ata. Sasa kukaa after kumzika kitu miezi 6, mama ndio huyu. Anasema hapana, hii nyumba ilikuwa kijana yangu, hakuna venye naweza nyeshewa. Wewe ukiwa umekaa raha mstarehe, kwa nini?
Mm.
Mama sasa nikashinda sasa, mama ni nini shida? Na ni kwangu. Kaanza kuzozana, nikaona hapana, bado tuzozania hapa, acha mimi niondoke. Karudi kwa street. Mambo tu ni ile kulala kwa varanda na mtoto. Mnajishusha nyinyi wote kwa gunia. Sasa tukijishusha kwa gunia sisi wote. Sasa nikaona maisha tena imekuwa, mtoto kitu akiwa na mwaka ndio tukarudi huku Naivasha sasa.
Mm.
Karudi hapa Naivasha, kurudi Naivasha tukakaa. Bado sitakaa kwetu, kwetu maisha si tamu kama pale. Ndio nikakuta town ya Naivasha ilibadilikaga. Kila msichana wote hafai kuvuta gamu.
Na umeizoea.
Na umeizoea. Nafikia kazi inakuwa ngumu aje kuachana naye. Najaribu kuvuta vuta. Unaacha acha, unavuta vuta, unaacha acha. Nafika pahali sasa nikaacha juu na ukikutwa unapigwa.
Mhm.
Nikaachana sasa na gamu. Sasa nikaanza maisha yangu ya travel tu hivi. Sasa mambo yangu tu ni kwenda kutafuta chakula hapo soko. Hata unakuta mama anakuhurumia, anakupea chakula na manguo.
Mm.
Namwambia lakini sasa nyumbani siwezi enda juu nilizoea ile maisha ya kulala nje. Juu hata kwetu nyumba bado ni ya mwenyewe. Unaona hata nikienda huko bado ile stress ya mvua bado iko wapi? Kwa ile nyumba. Ikabidi tu nikakaa kwa street. Huko kwa street nikapendana tu na kijana huko bado.
Ulipata mwingine.
Na nimepata mwingine huko kwetu Naivasha sasa.
Mhm.
Huyo naye Mungu alikuwa amembariki, lakini alikuwa na nyumba, lakini nyumba inanyesha kama nje.
Mhm.
Juu saa zingine iko na mashimo shimo. Juu Ni kama ilikuwa imekelewa mamawe, ikakuwa na mashimo.
Mhm.
Sasa tukashindwa tutakaa maisha inakaa aje.
Mhm.
Sasa kijana tunakaa, yeye anaenda raundi ya magunia na unabeba yako.
Mm.
Yeye akienda raundi na gunia na unaenda soko kutafuta matunda ndio mkuje mkule kwa nyumba. Juu sasa yeye yake anasema yake ni ya kwenda kulipa pesa za nyumba ama na kitu kingine.
Mm.
Kwa kazi yako ni kwenda soko kutafuta mandizi na viazi na matunda nyingi, hizo ndio mtakuwa mkikula. Yeye tukakaa naye vizuri, maisha tu ni sumbuzo. Saa nyingine tara unakuta hakuna juu saa zingine alishaenda akauza skrebo, akumbe alienda akaiba vitu za wenyewe, si akakuja akauza. Tena kukimbizwa na makarau. Ameshikwa, ametoka. Akishikwa hivi akute saa nyingine ulikuwa saa bibi yake hiyo town ilikuwa hivi. Akishikwa leo kama leo unakuwa bibi ya rafiki yake.
Mm. Mm.
Na unakuwa bibi ya rafiki yake juu ukikataa bado ni vita. Unakuwa bibi.
Maisha inakuwa complicated tu.
Inakuwa complicated tu.
Mhm.
Juu lazima ukuwe bibi ya rafiki yake juu anakuulizia kwa marafiki wengine. Akitoka akikukuta sasa kuna huyu mwingine tena vita, wanaanza wote vita, wanasema ndio unawapiganisha.
Mhm.
Na huyo kijana ndiye alikukujia cha lazima. Na kwanza nataka nimkae kwa hiyo nyumba. Sasa nikapata mimba. Sasa venye yeye alikuja ndio nilishapata, sasa nikapata mimba.
Mhm.
Hakuwa na mimba, yani mimba inanisumbua sumbua. Mara itaki hivi.
Mhm.
Mara itaki hivi. Unaona? Nashindwa ni aje. Nanyesha kila baada ya mwezi nanyesha. Lakini nikikuta daktari ananiambia usiku utanyesha unikute. Ninanyesha naenda hospitali naambia daktari na nilinyesha. Ndio nilizaa mtoto wako na nini akiwa mgonjwa, tukaenda Kenyatta.
Mm.
Nilimzaa akiwa na jaundice.
Mhm.
Kenyatta huna wa kukusaidia, huna mtu wenyu. Hata mzee hakuna kukusaidia juu hata kusaidia aje na hana hata simu ya kutumia ile pesa ya Pampers. Na kwa siku natumia Pampers 8. Kakaa wiki mbili Kenyatta.
Eh.
Kenyatta juu nakaa wiki mbili, mtoto ako huyu mwingine alishachukuliwa na mama yangu. Ndio nikitoka Kenyatta nilikuta well wishers wamemjengea nyumba.
Mm.
Tukiwa tuko Kenyatta mambo tu ni kurandaranda tu huko. Pampers unaomba daktari Pampers akikunyima unaweka tu mtoto bila kumfunga. Nilirudi sasa nikakuja huku. Kukuja huku kwetu maisha ni duni bado.
Ni ngumu, si uongo.
Ni ngumu. Juu mama anaenda Kware kupiga kakoto. Na wheelbarrow moja ni 25.
Mm.
Kwa hiyo akiwa na mbili ni 50. Nafika pale hata unaambiwa umteremshie mawe. Unajaribu kwenda kubeba mawe wewe 50 bob.
Ati wheelbarrow ni? Ah,
Ilikuwa 25 mbili 50 bob.
hii wheelbarrow tu ya kawaida hii kubwa.
Inajazwa sasa hata ndio imepanda bei na 50.
Mm. Mm.
Kitambo ilikuwa 25. Sasa inabidi wewe tu bado wewe mgonjwa, wewe ndio unaenda kuteremsha mawe na wewe ni mtu wa CS wa wiki 3. Inabidi sasa unaenda unateremshia mawe, unarudi unakuja unalala ndio unajua ni aje. Wenye mtoto afikisha mwezi mimi niliona hakuna haja ya kukaa hapa. Si niende katafute kijana. Kwenda kutafuta kijana, tunakutana na yeye. Ile kanyumba ketu kwenye tulikuwa tumetafuta vyombo ameshauza, hata yuko kwa nyumba, hata yako kwa varanda.
Mm.
Arudi kwa varanda tena. Sasa sitabeba yule mtoto mkubwa. Mimi naenda na yule mdogo. Huyu mkubwa kuna mama ameshamchukua ati anamsomesha. Shosho yake huwa akipeleka majani. Sasa sitarudi wapi? Sitarudi kwa nyumba. Kaa tu kwa varanda. Kijana bado uko kwa varanda lakini bado anakudhulumu. Unashindwa anataka aje. Ukiachana na yeye unakuta ai huyu mtu bado kuna venye anakufuatilia fuatilia maneno zako.
Mm.
Sasa siku moja nilipitia tukaachana nikakomboa nyumba. Mimi hata sasa maisha yenye nimeishi ni mingi kwa nini kwa street kuliko hiyo ya nyumba. Sasa venye nilifika kukomboa nyumba, acha nikwambie. Maisha yenye nilikutaka kwangu na mtu mwenye sijui
Kwako?
kwangu kwa nyumba.
Kwani ilikuwa nyumba aina gani?
Ilikuwa nyumba ya mabati.
Eh.
Sijui mlango ilikuwa nini imelegea. Koreo ilikuwa imelegea. Sasa venye nimezaa maisha ya street, kwa hiyo hata siku anaona ikiwa shinda kulala ikiwa hivyo juu nimeishi kwa street miaka yote 10 na sijaipata na janga kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Hii yenye nimeamua leo kukomboa nyumba yangu nijikaishage.
Ndio unapata maja.
Unapata majambazi. Ilikaa nikasikia depression ilishika, nikasikia nikaa naweza hama. Nianze nirudi kwa varanda.
Aya.
Nikale kwa varanda.
Mm.
Ilibidi nikarudi kwa varanda.
Hakuna kuzuri.
Hakuna kuzuri. Juu unakaa uko kwa nyumba yako, lakini unakuta ni kwa nyumba. Sasa sisi tungekaa tu kwa varanda venye umezoea.
Mm.
Sasa tukiwa tu kwa varanda, tuna sasa makanjo, ukikuwa na manguo zako, unatembea na nguo ziko kwa bag.
Mhm.
Asubuhi ukiamka unaenda na bag yako. Juu kanjo ukizikuta wanazichoma. Sasa rafiki zangu wengine wakaniambia, fanya hivi, si tuende tukajenge nyumba huko kwa manyasi.
Mhm. Mhm.
Juu na venye tulikuwa tumejenga kwa Jerusalem kama tu hizi.
Mhm.
Najenga nyumba yako. Ukishajenga nyumba yako, una nini, wewe kazi yako tutakwenda unatafuta chakula, unakuja unafanya nini, tunapika pamoja. Sasa ndio tulijengaga, tukakaa huko, maisha siku struggle huko kwa majani. Juu tuko ndani ya hizi makaktus huko.
Mm.
Umejenga tu ya mnyore hivi. Kiwa umelala usiku unasikia fisi ndio hizo zimepita.
Yeah.
Sasa huko si town, sasa huko ni bustani.
Mm.
Ofisi ndio hizo zimepita. Hata saa nyingine unakuta tu nyoka imekupitia, lakini huwezi jitingiza.
Hakuna.
Juu unaogopa kujitingiza ile nini nyoka isikuume. Sasa tunabidi after tunawasha kimoto kikubwa juu sasa tunakuja nini nyati.
Mhm. Mm.
Unawasha moto kubwa juu ile nyati ikiona ile moto haiwezi karibia wapi penye mnalala. Sasa tukakaa tukaambiana juu nikisema ati nikakomboe nyumba huyu mjamaa wangu bado juu bado alikuwa ananifuatiliaga. Sasa ukomboe nyumba anakuja anachoma kaploti kenye umeona nyumba rahisi.
Mhm.
Akikachoma sasa ukianza kutafuta nyumba bei rahisi unakuta unaambiwa huyu mjamaa wake anachomaga nyumba.
Ayaya.
Hauwezi pata nyumba, hauwezi pewa.
Yeah. Mhm.
Sasa inabidi tu ajifinyilia pale pale kwa msituni. Sasa tukiwa kwa msituni nasikia mtu akikwambia, si tukomboanie nyumba, unajaribu kukomboa nyumba. Tena kukomboa nyumba unakuta huna pesa.
Mm.
Anakuachilia ile kamzigo, kanakuwa ni kako peke yako na mlikomboa pamoja.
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 Mhm.
Maisha ikakuwa duni, sasa nashindwa, hii maisha na ndiko mzito, utakaa aje?
Mm. Pole, pole mama.
Sasa tukaanza kuambiana, sasa baada ya kukaaga hivi, tutafutaga baada ya kwenda kulala kuzoea tu soko peke yake.
Mhm.
Unaamka asubuhi, unachukua gunia, tunaenda tunatafuta plastic na machupa, una macotons, unaenda unauza, unapata kitu kidogo, ndio unafanya nini? Unapata kitu ya kusomesha hata watoto juu. Ilifika pahali sasa huyu mama mtoto wangu ameshafika wa kwenda class 1. Sasa ni mwalimu alikuwa anamsomesha nursery. Sasa ilifika kwenda 1, hauoni pesa ya kumuingisha.
Mm.
Sasa ilibidi kabisa niamue hata mimi kuchukua sasa vizuri gunia niweze kutafuta pesa ya kuja kuingiza mtoto. Nikaingia tu kwa wamama wakanipea uniform, juu tunajuana. Nikikuja kwako nikusaidia kazi unanipea kitu kidogo. Sasa nikachukua akanipea uniform. Huyu mwalimu wa nursery akaenda akaongea na mwalimu mwenye alikuwa mkubwa, mtoto akaingia class 1.
Mm.
Na mko naye kwa street. Juu sasa mama na yeye unaona hata yeye anachoka juu hata yeye hana chakula. Anakwambia kujia mtoto wako.
Okay.
Sasa nikapeleka mtoto wa kwanza class 1. Sasa huyu mwingine sasa ni kuhangaika na yeye.
Mm.
Hamna tu pale pale kwa nini? Ile kanyumba kenye mmejenga kwa Jerusalem.
Mm.
Hiyo maisha sasa unatembea tu na magunia. Sasa unakuta ukiamua uende ukomboe nyumba, unashindwa utakomboa aje? Unajua kuna venye unaweza kuwa huna courageous. Hiyo nyumba ndio unakomboa upate wapi pesa? Juu hii shilingi kidogo unapata 100, 200 au 200.
Pause.
Hii 200 ikifika kwa nyumba si ni kukuliwa tu.
Mm.
Hauna ya kuweka kwa nyumba.
Yeah.
Sasa maisha ikakuwa tu hivyo. Sasa tukaamua sasa mama mwingine ndiye alisema baadaye wasichana wakae hapa, wacha niwatoe hapa kwa street niwapee nyumba ya kuishi.
Mm.
Sasa maisha ya kukaa kwa hiyo mama, huyo sasa mama amekupea tu nyumba kwa hiyo wakati ndio uweze kujisimamia pole pole. Atupea nyumba. Kwa hiyo tu asubuhi unaamka asubuhi, unaenda unatafutia watoto wako unarudi wapi? Kwa yule mama.
Okay.
Sasa tukiwa hiyo harakati tunakaa bado huwa wasichana mnakosana kosanaga tu.
Mm.
Huyu mmoja wakaanza tukaanza kuzozana. Nikaona baada tukae tukizozanaga, acha mimi nirudi wapi? Penye nimezoea. Sasa venye nilirudi hapo ndio sasa mimi mwenyewe sasa nilianza kuambiwa na mama mwingine, wewe kuja kwangu na kupeka kibarua hata kama uweze kukomboa nyumba yako.
Mhm.
Lakini sasa ikifungwa narudi wapi? Narudi pale kwa street.
Kwa street. Okay.
Sasa hapo ndio tunafanya kazi yetu, tunaua tunakota hizo maplastic na bado tunauza ndio tupate pesa ya chakula.
Mhm. Ungetaka kuambia mtazamaji nini?
Mimi mtazamaji naweza mwambia kama naweza kuwa na kazi yoyote ama naweza nisaidia kitu kidogo niweke kikazi yangu hata kama ni ya kibanda naweza furahia.
Mhm. Mhm.
Ama kama naweza kuwa na hizi kazi za nyumba zenye mtu anakuwa ameenda kazi za nje, anaacha nyumba, anataka mtu wa kumwangalia, mimi naweza fanya.
Mhm. Okay. Namba yako ya simu?
07 46 00 34 23.
Mhm. Okay.
Sasa maisha yako ijakuwa rahisi tangu utotoni na si poa.
Tangu utotoni.
Unajua mtu anaweza teseka, mateso iishe, uanze kufurahia maisha. But sasa inaonekana imekuwa tu mbaya from the start, but God atasaidia. Maybe huwezi jua siku ya Mungu ikifika imefika, na kutakia mema. Asante sana kwa kushare na ubarikiwe.
Nitasikia watu wakisema kunakuwa shida, shida, shida ni gani?
Umekula shinda hata
Mimi sioni kama kunakuwa na shida.
Pole mama. Ni kutoshanisha maisha. Okay. Sawa. So this lady is, you see, she lost her husband in weird circumstances, and the place that these people are living in, we are in Kabati, in Naivasha. These people are living in deplorable states, and it's not really easy. If you can give her a job, if you can maybe open a job for her, kitu chenye unaweza msupport nacho, bring it on. She really needs our support. That has been our story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you.